Wewe ni mwandamizi ndani ya klabu ya Simba, tunakwenda kwenye mkutano, lakini hapa kidogo kama kuna mambo yamekuwa mengi yanazungumzwa, huyu anazungumza huyu kiki, huyu anazungumza kitu kingine, na wengine wanazungumza ambao ni viongozi wako madarakani, wengine wameshatoka, wanachama. Kuna watu leo wanatamani kusikia hasa kitu kikubwa ambacho leo tunataka kukijadili kikubwa kuelekea katika mkutano wa siku ya Jumapili, ambacho ungetamani wana Simba waweze kukijua na tuweze kuweka sawa kwa namna moja ama nyingine, hasa kikubwa ni kitu gani?
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Ukweli ni kwamba Simba ni klabu kubwa, klabu ya zamani, ina takriban miaka 90 hivi sasa tunapoelekea.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kutoka huko tulipotoka wazee wetu wamekuja mpaka tukachukua sisi nafasi, na sisi tumeondoka, wanachukua watu wengine kama kina ustadhi, na wao wanakwenda, itakwenda kuishia namna hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni jambo la urithi kwa wapenda mpira wa miguu wenye mahaba na mapenzi na shauku na klabu ya Simba. Sisi tukiwa kama sehemu hatuna budi, lazima tujaribu kuweka miongozo ambayo itatusaidia. Lau tusipokuwa na ile miongozo, basi tutafanya vibaya na tutakuwa hatukuitetea klabu kama vile ambavyo waliokuwa wametangulia wao wameitetea, na kuhakikisha kwamba inasimama vizuri na inakwenda katika utaratibu pamoja na kusimama na serikali katika kuona kwamba sheria za nchi zinatuongoza namna gani.
Ndio.
Hili ndio jambo kubwa. Kwa hivyo tunapokuwa tunaona kuna vitu vinaleta kidogo sintofahamu au kutokueleweka au dhamira, ukweli ni kwamba Simba wanachama na viongozi wanayo dhamira nzuri.
Ndio.
Sasa je, dhamira ile wanapita nayo katika njia ipi?
Sahihi.
Hii ndio jambo kubwa la msingi. Sisi tupite juu ya reli, tusichomoke mabehewa yetu yakaanguka.
Na unaona kuna kuchomoka
Tayari yamechomoka na mabehewa naona yameshalala upande, bado kuburuza tu hivi sasa.
kuanguka.
Sasa
Ukisema hivyo sana unamaanisha nini?
ndio ninamaanisha, kwa maana sisi wanachama na mashabiki tumekuwa tuna fikra tofauti tofauti tusizotaka kuiwekea mema klabu yetu ya Simba.
Unamaanishaje?
Kama nilivyosema kwamba hii klabu
Okay. Na unaona kwamba jahazi linaenda mrama?
linazama,
Yaani lilishakwenda mrama na sasa linatitia.
linazama, linazama,
Kuna wanaoona kwamba na litote tugawane mbao.
na ndio sahihi hasa. Wako baadhi ya watu huwa wananiita jina hilo, bwana nalitote, naambia tugawane mbao.
Hala, ishafikia huko
Hii ni tushafikia huko,
kwamba linatota kabisa.
nalitote tugawane mbao, yani iko hivyo hivi sasa. Wako watu miongoni mwetu sisi wenyewe utatusikia hapa, tusiotaka haki zetu za klabu wala tusiojali.
Njia sahihi ya kuliokoa jahazi linalozama ni nini?
Asante sana. Ni kwamba klabu inataka kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji na uendeshaji.
Ndio.
Sasa ili twende kufikia hapo, ni lazima sisi tusome. Yani Simba imekuwa ni pilot study wa mfumo wa uwekezaji na uendeshaji wa vilabu vya wanachama katika Tanzania. Kwa sababu hapo awali Simba pamoja na vilabu vingine vya wanachama vilikuwa ni ridhaa amacha.
Sahihi.
Sasa ili kuondoka kule, Simba ndio imekuwa klabu ya kwanza kwa pilot study wa mfumo huu wa uendeshaji wa pamoja kuelekea mfumo wa mageuzi wa kibiashara. Sasa vipi tunakwenda? Kwa hivyo tumetoka huko tulikotoka miaka 8, 2017, 18 mpaka kufikia leo 25, mwaka unamalizika, tunakwenda 2026. Kwa hivyo tulipokuwa tumeweka dhamira hii ya kuleta huu mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji kibiashara na uwekezaji, maana kuna Kuendesha kibiashara bila uwekezaji.
Ndio. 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 Biashara bila uwekezaji, ndio.
Sasa na uwekezaji, sawa.
Uwekezaji, ndio.
Sisi tukiwa kama taasisi ya mpira wa miguu iliyosajiliwa chini ya sheria za BMT pamoja na sheria za kabidhi wa simu kuu, lazima tufanye nini? Tufuate maelekezo ya kwao. Kama usipofuata maelekezo ya kwao, maanake wewe tayari umejipotosha mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule ziko fomu ulizojaza za wewe kufuata maelekezo hayo. Usipokuwa umefuata, maana yake umetoka. Kama vile klabu ya mpira inasema usipofuata maelekezo ya TFF, CAF na FIFA, maana yake umefanya nini? Umetoka.
Kwa hiyo tunakubaliana inawezekana kuchelewa kote na huku kuyumbayumba watu walikuwa wafati maelekezo.
Watu hawafuati maelekezo, wameweka baadhi ya interest za kwao pale katikati. Si vibaya kuziweka zile interest kama zitakuwa kweli zina muongozo uliokuwa mzuri, lakini kama hazitakuwa na muongozo mzuri zitatuletea shida.
Tutarudi, tutakuja kwako, mjadala tumeufungua. Mzee Mgalilaya, umemsikia Sano vizuri?
Naam. Nimemsikia vizuri sana.
Tayari ni kama Simba mmetoka kwenye reli. Haya machache ambayo amezungumza, uko na yeye pamoja kwamba unaungana na yeye kwenye haya aliyosema, huu mchakato utaratibu wake hauko sawa sawa. Anatamani vitu viende sawa sawa, lakini vinaonekana haviko sawa sawa. Kwenye hili uko na yeye kwenye boti moja.
Namheshimu sana na anajua namheshimu, na yapo baadhi ya mambo ili tujue tunakwenda sawa au tumeyumba lazima yafahamike.
Ndio. Ndio.
Halafu kisha yafahamu ndio utafanya tathmini sasa, sawa au tumeyumba.
Kama tunakwenda sawa ama sio sawa. Ndio.
Niweke wazi, mimi ni katika wale wanachama tunaoambiwa tulisema oh, ndio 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 bila hata kutafakari.
Ndio.
Lakini kiukweli mimi hata ukiniita leo tena kwenye mkutano ule ule bado nitasema ndio, twende.
Ndio.
Kwa nini nitafanya hivyo? Ninajua kabla ya mchakato kuna tume ilitengenezwa ya kuandaa hayo mazingira ya huo mchakato. Kulikuwa na watu wengi, na kwa upande wa sheria tulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mtu anaheshimika sana na mimi namheshimu sana, anaitwa Jaji Mihayo.
Ndio.
Ni jaji mstaafu. Huyu ndo alikuwa yuko pale kwa ajili ya kutengeneza mambo ya kisheria. Walitengeneza wakaita Braila. Braila wakasajili kampuni, ikasajiliwa Braila. Baada ya pale, aidha kwa kutokujua, lakini wakachelewa kwenda FCC. Wakaja kwenda FCC, FCC wakawaambia nyinyi mlishaanza kufanya, kwa sababu mnataka kutengeneza kampuni mbili, lazima muende pale. Wakawaambia ninyi mlichelewa kuja hapa na mkaanza kabla ya kuja hapa, ni makosa.
Ambayo ni makosa.
Kwa hili tunawapiga fine. Wakawapiga fine. Baada ya hapo FCC wakapitia memorandum, wakapitia kila kitu, wakatoa na wao mapendekezo yao kwa pamoja. Wakaingia makubaliano kwamba sasa hili hapana, hili hapana, hili kafanye, hili kafanye. Wakakubaliana, wakapewa hati kwamba sasa safi, kaendeleeni na shughuli yenu.
Ni shughuli.
Ile hati ipo mpaka leo. Enda Simba. Sasa baada ya pale imekuja kuna Rita, kuna nini, kuna vitu, kuna mambo mengi yameendelea pale. Lakini kuna shida huku ndani ya Simba. Kuna upande mmoja unasukuma mabadiliko yakamilike, kuna upande mmoja unakwamisha.
Maana yake kama Mgalilaya unasema hivyo, unakubaliana na Sano kwamba jahazi linazama, kwa sababu hizi process za ulizungumza ambazo zilitolewa, kwa mfano major clearance certificate ambayo ilitoka FCC pamoja na compliance agreement, baada ya hapo ikatengenezwa MOU. Maana yake mchakato wa mabadiliko ulikuwa unakwenda kuanza. Sasa huku kote huku sisi nafikiri wote tuko pamoja. Hapa tulipofika sasa, Asano anasema jahazi linazama. Tuachane na hizi process.
Okay.
Na wewe unasema
Mimi nimeweka hizo process jemedari kwa sababu
twende kidogo kidogo.
nilitangulia kusema ili tujue jahazi linazama au tuko kwenye njia sahihi, ni lazima tujue tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na kila mtu ajue.
Mgalilaya, Kwenye radio na kuna muda maalum.
Naam. Sawa.
Hatuna muda zaidi ya saa 5.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wakati tunataka kuvizungumza, tuvizungumze vile vyenye msingi. Hapa tulipofika, manake tuna mabarua yanatoka BMT, tuna hiki na mna kikao, amini mna mkutano kesho kutwa.
Mkutano mkuu.
Na maelekezo yamekuja.
Watu kuna maelekezo. Sasa watu wapate awareness. Haya mengine, major clearance certificate, compliance agreement, MOU, vyote hivi vilifanyika na ni mchakato uliotufikisha hapa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Hapa tulipo, nimekuelewa.
Na tulipo sasa,
Asante.
Sasa no.
Asano anasema jahazi linazama, na wewe unasema kuna pande mbili, moja inavutia huku na mwingine inavutia huku.
Ndio. Maanake kuna
Upande upi umeelemewa?
Unakubaliana jahazi linazama?
Sasa kwanza kuna vitu tofautishe hapa. Tofautishe maagizo na ushauri. Agizo huwa halina mjadala.
Swali ni hivi, wewe unasema kuna watu wanavutia upande huu na wengine wanavutia upande huu. Asano amesema jahazi linazama. Kwa mvutano huo jahazi linazama, achana na maagizo, hatujafika kwenye maagizo hapo.
Jahazi bado halijazama, halijatoka kwenye reli.
Kwa nini?
Kwa sababu kwangu mimi mjadala wa hoja, kupishana kwa hoja, kama nia ni kuimarisha taasisi, ni afya kwa taasisi, bila kujali mnapishana, mnakubaliana au mtakubaliana au mtakubaliana.
Ndio.
Mnapokuwa na mjadala wa hoja, mnabishana kwa hoja kwamba hili liwe hivi, ili kama nia ni kwa nia ya taasisi isonge mbele.
Mnakuwa kwenye mrengo mmoja.
Mimi sina shida na hayo, kwa sababu hiyo kwanza ni afya kwa taasisi, kwa sababu mtalumbana, mwisho mtapata kilicho kimoja kizuri, mtaondoka nacho.
Mtaondoka nayo. Asante, asante. Sasa sogelea na wewe kidogo. Tayari watangulizi wamezungumza. Tunatamani kusikia na wewe mtazamo wako kwa sababu tumeshafungua sasa mjadala hapa, alafu maswali mwendelezo weze kufuata. Kuna pande mbili, Mgalilaya amezungumza. Pande mwingine unasema hiki, mwingine kama kuna pande hapa zinakinzana. Kwenye hili unakubaliana na hilo, na je, ni upande upi ambao pengine unakuhamisha katika huu mkinzano ambao mtangulizi Mgalilaya ametoka kuzungumza?
Awali ya yote kwanza na mimi niungane na wenzangu kuipongeza studio hii kwa sababu ni chombo ambacho kinawakusanya Watanzania zaidi ya milioni 70 ukichanganya na wengine ambao wapo ambao sio Watanzania lakini wapo kwa utaratibu halali, inaweza ikawa tuko milioni 80.
Ndio, asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wapenzi wa michezo wanafuatilia redio hii.
Asante sana.
Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye ni mdau wa michezo namba 1 na amepata tunzo kupitia CAF kwa namna anavyoheshimisha mpira, na sisi kama Simba ni wanufaika na tumetumia vyake kupitia serikali mpaka mwaka jana tulifika fainali ya shirikisho.
Ndio. Kule CAF kule. Ndio. Ndio.
Lakini nirudi kwenye hoja ya msingi.
Ndio.
Mimi kwanza naitwa Ustaz Masudi, ni mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba, lakini kwa bahati ni mjumbe wa kamati ya katiba ya Simba,
Ndio.
Ndio.
ambayo kamati yetu ilikwenda katika mchakato huu huu wa kwenda kuchakata, kwenda kuona dhana ya kwenda kukamilisha mchakato wa uwekezaji, na kila mdau wa Simba anajua hilo.
Ndio.
Niungane na kaka yangu kiongozi wangu mstaafu Asano kusema jahazi linazama.
Ndio. Ndio.
Hii ni lugha pana, na amesema na hajasema limezama, linazama.
Linazama. Linaweza likaokolewa.
Linaweza likaokolewa tukamwaga maji, safari ikaendelea, tukafika salama wasalimini.
Ndio.
Hii ni lugha ambayo inahitaji akili nyingi. Sasa mimi nakubaliana na yeye moja kwa moja.
Ndio.
Kwa maana ipi? Kama hatutafata miongozo ya serikali, maana yake litakwenda jahazi kuzama, na litazama kwa sababu kama jana nilifuatilia kupitia redio hii kiongozi wetu wa juu Francis Magori, mwenyekiti wa bodi,
Ndio. Ndio, ndio. Mwenyekiti wa bodi. Ndio.
naona amepaniki kakaangu, kwa sababu kauli alizozitoa na ndani yake kuna shutuma, na akishutumu viongozi wapo waliofurahi kwa Simba kufungwa, akishutumu kuna viongozi wastaafu ambao wanaandaa kikundi cha kwenda kuleta vurugu ndani ya mkutano mkuu, lakini hapo hapo na kujenga dhana ya kwenda kumtoa labda mwekezaji, lakini kwenda mbali zaidi na kusema kuna watu wenye afya ya akili ndani ya Simba, neno ambalo sio zuri na sasa natupa taabu kwa mtaani. Nafikiri hii sio sawa, na kama tukishikamana huko, maana yake tunaweza tukafika sehemu tukaacha hoja za msingi na maelekezo ya serikali, tukaanza kujibizana sisi kwa sisi, mwisho siku Ikawa sio sawa
Ustaz, kuna sehemu umesema kwamba kama tukiacha kufuata maelekezo ya serikali, unadhani Simba imeacha kuna maelekezo yote ya serikali ambayo imeacha kuyafuata?
kama kabisa.
Yapi?
Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya katiba, nafikiri wote ni mashahidi na wanasimba wanajua, kulikuwa kuna adidu rejea. Sisi kama kamati tulipewa kama mwongozo na kupokea maoni ya wanachama na kuchakata, lakini dira ikiwa mwongozo kupitia adidu rejea ambayo ndani yake kuna maelekezo ya serikali. Lakini mule ndani ilifika sehemu sisi wenyewe wana kamati, wengine wanakuja na hoja binafsi, haya wengine tuyaache, tuchukue haya, haya tukichukua yatatosha kwenda kupelekea katiba na kupitishwa na mchakato kukamilika.
Au ni watu ambao wako kwenye mamlaka?
Tuko kwenye kamati na hao ni mawazo ya watu baadhi kutoka kwenye mamlaka ya Simba, jambo ambalo lilipelekea Karua wakili msomi akajiuzuru na wote mnajua. Wengine tukabaki tukasema hii inawezekana, lakini twende. Na mimi nilifikia nijiuzuru, lakini kujiuzuru kwangu mimi nilikataa kwa sababu ingeleta hali za sintofahamu kwa kipindi kile, kwa sababu tungekuja kuchukua huko chini maswali mengi, alafu tungeachana.
Ndio.
Tukaangalia maslahi ya taasisi, umoja na utulivu wa klabu.
Mwisho wa siku ikawaje kwenye hiyo kamati?
Mwisho wa siku tukayachukua hayo ambayo tunaamini kupitia sisi na kuacha maelekezo ya serikali kuwa yatakuwa sehemu ya kwenda kukamilisha mchakato.
Hayo mambo ya
Lakini mwisho wa siku mchakato haukukamilika tena, chini ya mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Mo. Maana yake sasa haya yaliyokuja tena, na Asano nasema huenda jahazi likazama, na mimi nasema litazama.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sasa na uzoefu toka mwaka 2016 tulizozana, tukaenda kwa akili zetu bila kufuata miongozo ya serikali. Tushafanya marekebisho ya katiba, sasa inakwenda mara ya 5. Kuna 2016, kuna katiba 2017 ikakaa miezi 6, kuna katiba mwaka 2018, kuna katiba mwaka 2024, sasa tunakwenda kwenye katiba mwaka 2025. Lakini yote haya yanapelekea hatufiki mwisho. Na upande kama alivyosema Ngalilala, upande mmoja unataka mchakato kamiliki, upande mwingine wanayumbisha, upande wa wanachama wote wanataka mchakato kamiliki. Wanaoyumbisha yumbisha ni katika mamlaka, na mimi nimeyaona nilikuwa katika kamati.
Wanaoyumbisha ni
Mamlaka unamaanisha nini? Kwa sababu mamlaka, kuna viongozi ambao nyinyi wanachama mnawachagua na wenyewe wana mamlaka, na kuna viongozi wanaotokana na upande wa mwekezaji asilimia 49, na wenyewe wana mamlaka, alafu inaundwa bodi ambayo ndio inaongoza timu.
Na maanisha ya napozungumzia,
sasa hayo majibu unakuja kutupa sasa hivi.
Wapi
Bila shaka tulikatiza wakati tunarudi na jemedari alikuuliza ile swali, nadhani tujibu swali lake alafu tuendelee kuelekea siku ya Jumapili.
na nashukuru sana nilipokusudia kuwa vyombo vya juu ambavyo vitavyokwamisha, maana nazungumzia uongozi wa Simba.
Ndio. Ndio.
Na nikizungumzia uongozi wa Simba kwa hii katiba ambayo haikidhi vigezo vya maelekezo kwa mujibu wa kanuni na sheria za BMT na vyombo vingine vya kiserikali, maana yake waliokuwa upande wa mwekezaji, waliotoka upande kwa wanachama wa kuchaguliwa, wote wamekuwa chombo hicho kimoja.
Uongozi wa Simba. Ndio. Kimoja.
Sasa hicho chombo kimoja hicho, miongoni mwao wapo wanaotaka maslahi ya klabu kwa hicho chombo, na wapo wengine
Ndio. Ndio. Miongoni mwa watu waliopo ambao ni wakina nani tuwaweke wazi pia.
haina haja ya kuwataja kwa sababu wao wanafuatilia na kila mtu anajua.
Ah, okay, ndio. Ndio.
Miongoni mwao wapo wanaotaka maelekezo ya serikali yafuatwe.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwao wapo wanaona haina haja, maisha yaendelee.
Ndio.
Sasa kufanya hivyo, athari yake mimi nimeshuhudia tukiwa kwenye kamati ya katiba hii ya 24 imekwama chini ya mwekezaji Mo.
Ndio.
Na tena nimekuja kuona kuna barua ya maelekezo ya serikali, ni maagizo, sio ushauri.
Ndio. Ndio. Maagizo.
Ushauri umetoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kashauri mambo mengi mengi mno, lakini mwisho msajili wa vyama ambaye yeye ndio aliyosajili Simba, na yeye anaweza kaifuta Simba, na yeye ana mamlaka hata kuwafungia viongozi wanaokaidi maelekezo yake.
Ndio.
Ameelekeza, na maelekezo haya yana afya sana, na ninashukuru serikali kupitia vyombo vyake kutuelekeza, kwa sababu walivyokuwa wanatuacha tumeshindwa, na tukifuata maelekezo ya serikali jahazi halizami. Na ndani ya maelekezo ya serikali wanazungumzia upande wa 51. Huu upande wa 51 mwenyekiti wa kuchaguliwa akae mwenyekiti wa bodi, na tayari katiba yetu inazungumzia mwenyekiti wa kuchaguliwa lazima digrii. Sasa mwenye digrii anashindwa kuwa mwenyekiti wa bodi, lakini nazungumzia neno tuondoe mwekezaji, tuseme wawekezaji. Maana tukisema neno wawekezaji, mwekezaji namba moja tunaye mkononi Mohamed Dewji Mo. Na mimi leo ukiniambia endapo ninaweka neno wawekezaji kwa maelekezo ya serikali, huyu Mo, mimi nazungumza kama maoni yangu, Bilioni 20 na yake mimi nitaisaminisha nipendekeze iwe ni bilioni 50, na akija Jemedari Saidi na bilioni 50, akija Mgalilala bilioni 50, tumepata watatu na bilioni 150. Bilioni 150 tunamchukua Mayele, tunamchukua Simba, tunachukua ubingwa wa Afrika.
Bana, ustazi mbona kafika mbali?
Sasa nimalizie tu kwa kusema huu mkutano huu wa
Mayele.
Ndio.
Jumapili, endapo tutakubaliana wanachama na wenye mamlaka, viongozi wa bodi, twende kwenye maelekezo ya serikali, ni mkutano uchukue hata nusu saa, kwa sababu wanachama wa Simba ni watiifu kwa serikali.
Ndio.
Na lingine la mwisho la kupeana elimu tu, wapo wanachama wenzangu wanasema serikali haitakiwi kuingilia michezo, lakini wakumbushe hii katiba ya Simba, ninyi waandishi wa habari mtusaidie.
Ndio.
Katiba ya Simba hii ina maeneo mawili. Ndani ya katiba ya Simba kuna maeneo hayo, kuna katiba mbili mule.
Mawili.
Kuna katiba moja inazungumzia masuala ya mpira tu, TFF chini FIFA na TFF na CECAFA na CAF, mambo ya mpira. Serikali kwenye mkutano huu wa tarehe 30 haizungumzi mpira, lakini kuna katiba tena mule ambayo imeanza na ibara ya kwanza tu, maagizo ya serikali na usajili wa Simba kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya tunayojadili haya sio mpira, haya tunajadili ni maelekezo ya serikali.
Sawa. Jessica atauliza swali muda sio mrefu, lakini Hasano, hebu tusaidiane, tunakwenda kwenye mkutano mkuu. Kuna maelekezo ambayo yamekuja moja kwa moja ambayo yanatakiwa yafanyiwe marekebisho kabla na kuwasilishwa kwa wanachama. Na bahati nzuri ustaza ameanza kama kuyazungumzia tayari. Kuna vitu ambavyo vimeelekezwa hapo. Mwenyekiti wa bodi kwa upande, mwenyekiti wa bodi anapaswa kutoka upande wa 51%. Na kuna maelekezo mengine jemedari, jana tulikuwa tunayasoma pale.
Yeah, barua ninayo.
Ndio, barua unayo?
Barua ninayo.
Ndio.
Na ili tujue kama ni maelekezo au nini, nasema yahusu marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club.
Ndio.
Tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo ya tarehe 15 Oktoba 2025 kuhusu marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club iliyoambatanishwa na waraka wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na rasimu ya katiba iliyoboreshwa. 2. Marekebisho. Baraza la Michezo la Taifa BMT linaunga mkono kikamilifu ushauri wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa ushauri huo ndio msingi ambao baraza lilitumia kuielekeza Simba Sports Club kufanya marekebisho ya katiba kama sehemu ya kukamilisha mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa club.
Maelekezo.
BMT imepitia maombi yenu na imebaini kuwa yapo maeneo ya kimuundo na kiutawala yanayohusiana na maslahi ya wanachama ambao bado hayajafanyiwa marekebisho ipasavyo.
Ndio.
Kwa msingi huo, BMT inaelekeza yafuatayo yafanyiwe marekebisho.
Ndio. Maelekezo.
Yes.
Ndio.
BMT inaelekeza, tena sio ina, linaelekeza kwa sababu ni baraza, linaelekeza yafuatayo yafanyiwe marekebisho ndani ya rasimu kabla ya kuwasilishwa katika mkutano mkuu wa wanachama.
Ndio.
Namba 1, kwa kuwa katiba ya Simba Sports Club haina kamati ya utendaji, inapendekezwa kwamba mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa kushirikiana na wajumbe 8 wa bodi ya wakurugenzi wanaotokana na upande wa wanachama kwa mujibu wa ibara ya 27 uliothibitishwa na mkutano mkuu wawe na jukumu la kupendekeza majina ya wajumbe wa baraza la wadhamini kwa ajili ya kuwasilishwa na kuamriwa na mkutano mkuu kwa lengo la kulinda na kuimarisha uwakilishi wa wanachama katika usimamizi wa mali, maslahi ya klabu na klabu kama wamiliki halali. Kwa katiba namba 2, kwa katiba ya Simba Sports Club inatambua nafasi ya afisa mtendaji mkuu CEO ni muhimu katika katiba ieleze bayana uwepo management itakayoongozwa na afisa mtendaji mkuu na pia uwepo wa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kama sehemu ya muundo na wa kudumu wa uongozi wa klabu, ambapo mkurugenzi huyo atapewa mamlaka na majukumu mahususi ya kusimamia masuala ya wanachama ikiwemo haki na wajibu wa wanachama ukizingatia mfumo wa kisasa ya utawala wa michezo duniani. Namba 3, katiba ifanyiwe maboresho ya kutamka bayana kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club ndiye kiongozi mkuu wa chombo cha utawala ndani ya klabu na hivyo awe na mamlaka ya kuitisha mkutano mkuu wa wanachama, kwa kuwa masuala yanayojadiliwa juu ya wanachama na maendeleo ya klabu yanaathiri moja kwa moja maslahi ya wanachama na hayajitegemei uamuzi wa utekelezaji wa kampuni. Aidha, mwenyekiti huyo ndiye awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited kwa kuzingatia Kuwa wanachama kupitia klabu hiyo yenye umiliki wa hisa nyingi ya asilimia 51, na hivyo wote walio chini ya katiba ya klabu wanawajibika kwake na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni zinazoongoza klabu. Namba 4, kurekebisha matumizi ya neno mwekezaji ndani ya rasimu ya katiba na badala yake itumike dhana pana ya wawekezaji, na iweke bayana kuwa baraza la wadhamini kwa niaba ya wanachama ndio litakaloingia mikataba na makubaliano yoyote ya uwekezaji. Marekebisho haya yanakusudia kupanua wigo wa uwekezaji wa kibiashara ndani ya klabu kwa maendeleo ya klabu na ulinzi wa maslahi ya wanachama kama wamiliki halali wa Simba Sports Club. Yanatosha. Ndio yaliyopo.
Asano.
Tumeelewana.
Upande wa 51 sasa mnataka kuwa na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.